Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na IRENE UWOYA. Moja ya kauli ambayo ameizungumza IRENE UWOYA kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kuposti picha yake safi kabisa, kisha akaandika ujumbe kama waraka wa amani, ujumbe ambao unaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Ni ujumbe ambao kila mmoja anauzungumzia baada tu ya IRENE UWOYA kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. IRENE UWOYA yeye amekuja na kusema kwamba jamani, narudia tena, tafuteni sana pesa. Jamani, narudia tena, tafuteni sana pesa. Nina rafiki yangu analala na kila kitu ndani, yani ndoo, jiko, mkaa, yani kiufupi akiamka anaona mali zake zote, kutoka nje kwenyewe mpaka achungulie kama hamna gari, bila hivyo anagongwa. Ni rafiki yangu, nimemwambia ukweli, tafuta pesa. Na nyie ndugu zangu, pesa sio kila kitu kweli, sikatai, lakini kuwa nazo tu inatosha. Bila pesa ni mateso haki vile. Unaambiwa tutafute pesa, yani pesa sio kila kitu, ila kuwa nazo ni bora sana. Usipokuwa nazo ni mateso kinomanoma. Rafiki yake huyu akiamka, ni kama hapa kwangu jamani, nikiamka lazima nione mali zangu zote, hiki kipo, hiki kipo, hiki kipo. Kwa sababu ukiingia ndani unarudi kwa reverse, huwezi ukakata kona, unakuwa umejaza vitu vingi alafu chumba chenyewe kidogo. Hapa ndipo anaozungumzia IRENE UWOYA, anakuambia tutafute pesa. Ni kweli tutafuteni pesa, pesa sio kila kitu, ila kuwa nazo tu inatosha jamani. Moja ya ujumbe ambao ameuandika IRENE UWOYA kuhusiana na kutafuta pesa jamani. Ukiwa huna pesa unakuwa na maneno mengi kama chiriku, lakini ukiwa nazo maneno kidogo, pesa nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba sasa tutafuteni pesa ndugu zangu, ni kweli inapaswa tutafute pesa kinomanoma. Maoni yamekuwa ni mengi sana kwenye ukurasa wake huu baada ya kuandika moja ya kauli yake hiyo ya kibabe sana, kuwa rafiki yake huyo akiamka lazima aone mali zake, na akitoka nje lazima achungulie kuna gari inapita, la sivyo akitoka bila kuangalia lazima agongwe. Pia akaja akaandika maoni yake akasema kwamba nilale bila kuliona diaba langu la maji siwezi kabisa jamani kupata usingizi. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila asinene akamaliza jamani, anaweza pata ugomvi, ugonjwa mkubwa unaohitaji msaada, watu wakikumbuka maneno yake wakashindwa kumsaidia japo labda anafanya utani. Irene, unaambiwa usiongee ukayamaliza. Unaweza kupata ugonjwa mkubwa ukahitaji msaada wa Watanzania. Kwa mawazo yako na maneno yako unaweza kuongea kwa utani, lakini watu wakashindwa kwa kuchangia kwa sababu ya kauli zako hizi. Haya ni mawazo ya wadau mbalimbali. Lakini huyu akasema kwamba mali zangu dada sijaiba, hata wewe hapo ulipo au kuzaliwa ukawa hivyo. Ulipiga hatua na sura yako ndefu kama ufagio, sauti kama mashine ya kusagia. Unajua tulipoanzia mpaka kufika hata hapo. Nyo wewe, sipendi mtu anayedharau maisha ya mwenzie. Kila hatua dua na tutafika nyau wewe. Lakini huyu akasema kwamba alafu siku tusikie Watanzania wenzangu, nahitaji michango yenu, ndo atajua hajui. Lakini huyu akasema kwamba tunatafuta pesa ila kwa mpalange kutaoza jamani, sio kwa kupelekewa moto huku. Akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akasema kwamba kikubwa ni pumzi tu dada yangu. Lakini huyu hapa akasema kwamba heshima ya mwanamke ni ndoa na sio mali jamani. Heshima ya mwanamke ni ndoa na sio pesa na mali. Lakini nyie dada, anakufuru huyu au vile anatumia nguvu ya uchi wake kupata kipato. Kwa hiyo wenye hali ya chini wote ni mbwa. Lakini huyu akasema kwamba sawa tunazitafuta ila kulala na mali zangu siachi. Sawa pesa tunazitafuta ila kulala na pesa zangu, kulala na mali zangu siwezi kuacha kwa kweli. Lakini huyu akasema kwamba wewe Juma unatafutwa huko, mvalishe kabisa manunu, maana na yeye anahitaji kwenye ushahidi.
Lakini huyu akasema kwamba dada huyu anakufuru jamani, da mbona hatari. Lakini huyu akasema kwamba sasa kama pesa hazinitaki nifanye nini? Nifanye nini? Akaweka emoji za kucheka, tupigane au? Lakini huyu akasema muulizeni yeye anazo. Lakini huyu akasema kwamba wengine tunataka putu tu, pesa tunazo, akwende huko. Lakini huyu akasema kwamba huyu akikosaga hela bwana huwa na maneno sana. Lakini huyu akasema hana lolote huyu, huyu mwenyewe pesa za wazazi wake bwana. Unaambiwa Irene Uwoya pesa hizo alizonazo ni za wazazi wake. Watu ni kama hawajaipenda kauli hiyo. Ukifuatilia maoni ya wadau mbalimbali, maoni ni kama vile hawajapenda kauli hii ya Irene mwana wa Uwoya. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Asante.